Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts, mtu wako makini, Mr DM, Mr Everything, Mr kila kitu. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, na huu ni mfululizo wa vipindi ambavyo huwa tunakutana navyo kila siku, kila leo, na lengo ni kukutana na watu wenye shuhuda fulani, wenye stori fulani, wenye tamaduni fulani, wenye mikasa fulani, ambako katika hii mikasa kuna vitu fulani ambavyo sisi tutavifahamu. Aidha tunaweza tukajifunza kupitia hivyo vitu, au kingine tukaongeza tu ufahamu juu ya vitu fulani ambavyo watu hawa pengine wanakuwa wamekutana navyo. Niko Rock City Mwanza, na Wasukuma ni kabila kubwa sana kanda ya Ziwa, ndo watu ambao kama wame take over karibia kanda ya Ziwa zima. Kabila lao ni maarufu, ni kubwa. Kwa leo niko hapa Usukumani, mtu ambaye unamuona hapa namna alivyo dress, najua kabla sija kuintroduce, kabla hajaanza kuongea, lakini kuna namna umeanza kujiuliza, oh, vipi mwana utamaduni nani? Kwa ni mtu ambaye niko naye leo hapa, kwa tutazungumza mambo mengi. Huyu bwana ni mtu wa utamaduni, ni mtemi. Umeona eh? Kwa kama ni mtemi, manake ana vitu fulani. Utemi wake huu basi kuna namna ambavyo aliupata. Sometimes inabidi tuzungumze pia na watu wa asili wenye vitu fulani hivi ili tuweze kujifunza, tufahamu. Maana kufahamu pia ni kitu kizuri, haupunguzi kitu chochote. Kwa hiyo tuko hapa tutadiscuss mambo mengi zaidi, na lakini story kubwa zaidi, ashakutana na masuala ya ushirikina, wachawi washamtokea sana, amepambana nao nini, ye mwenyewe kuna mikasa mingi kaipata. Kwa hapa leo ni mikasa, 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 na mikasa iko sehemu nyingi. Kuna watu wako makanisani, kuna watu hawako makanisani, kuna watu wako kwenye asili kama huyu na watu wengine wengi kokote huko, sababu si shida yetu ni mikasa, sisi tunaingia kote kote. Lengo ni kupata mikasa tuweze kujifunza na kufahamu. Bwana kwema, tukiwa kwenye dini ya Kikristo, mtu unamsalimia Bwana Yesu asifiwe, akiwa Muislamu, asalamu alaikum.
Kwema.
Wewe hivi tunakusalimiaje au mtu anakusalimiaje kiasili asili?
Kiasili asili anaweza akanisalimia asalamu alaykum, sawa. Bwana Yesu asifiwe, sawa. Pia linawezekana, ndio.
Linawezekana. Unalitumia pia,
Naweza nikalitumia, halina shida.
halina shida. Linakuwa umelitamka tu au Bwana Yesu anakuwa ndani?
Naweza tukamtanguliza na Yesu, make yeye ndiye aliyetuleta hapa duniani, kwa sababu yeye ndiye mkuu, maana yeye ndio katuumba na yeye ndio kila kitu.
Okay.
Ina maana asili ya utemi yenyewe tumeikuta, lakini Mungu ndo wa kwanza, ndio.
Namba moja. Sawa, wewe unafahamika kwa majina gani?
Mimi nafahamika kwa jina langu naitwa Malamla.
Malamla. Jina la Kisukuma.
Jina la Kisukuma.
Ni jina moja tu.
Nina jina moja tu la kitemi hilo, Malamla.
Okay.
Ndio.
Hapa ni Msukuma wa wapi? Maana Wasukuma wanatofautiana.
Mi naweza nikasema kwamba mi ni Msukuma wa Bariadi.
Bariadi.
Ndio.
Mzaliwa wa kule.
Mzaliwa wa kule.
Okay.
Ndio.
Umewaka sana.
Nimewaka sana.
Yaani hii ni kiasili asili.
Yaani niko kiasili zaidi kwa sababu hili ni chimbuko la mababu na mababu.
Okay.
Na hii kazi nimeilisi na huu utemi nimeulisi tangu zamani za mababu. Ndio.
Sawa, kabla hatujaingia huko kwenye utemi na nini, kwanza tuanze kuchambua kimoja baada ya kingine hapa. Iko ni nini?
Ndio. Hiki ni kisu.
Kwa nini ni kisu kina ishara gani?
Hiki kisu naweza, kwa sababu nilikuwaga nimekilisi katika kipindi cha zamani, mababu walikuwa wakikitumia upande wa mababu, kwa sababu alikuwepo babu yangu ambaye alikuwa anatumia hiki kisu. Alikuwaga ni mtemi sana.
Okay.
Alinilisisha hiki kisu mpaka sasa hivi leo ninacho. Ndio.
Miaka ya nyuma au miaka gani hiyo?
Miaka ya nyuma sana. Ndio.
Kukurithisha manake kina kitu ndani au ni kama tunaweza kutumia kupikia, kukatia kitu au kina nini?
Hiki hakitumiki kukatia hata nyanya. Yaani hiki ni cha kutembea nacho tu, make ni cha asili ya utemi. Ndio.
Unatembea nacho tu.
Natembea nacho tu.
Kina faida gani?
Faida yake, mizimu ninapokuwa natembea nacho Mizimu inafurahia sana kwa sababu hiki ni cha utemi.
Wewe una mizimu?
Ndio.
Na mizimu mingapi?
Ni mingi sana. Sababu tunaweza tukaangalia upande wa baba ni wengi na upande wa mama ni wengi. Kwa hiyo asili yangu wale wote walijumuika wakawa kitu kimoja. Kwa hiyo wakawa pamoja kwenye mwili wangu kwa ajili ya kunisimika na kunilinda mimi mtemi. Ndio.
Kuna mtu leo analisikia neno mizimu sana sana, au labda ni mara ya kwanza anasikia leo mizimu.
Ndio ndio Ndio.
Mizimu ni nini?
Mizimu, naweza nikasema kwamba mizimu ni wale mababu ambao walishakufa zamani, lakini mioyo yao ipo bado ikitumika, roho zao.
Roho zao.
Kwa hiyo hao mababu walinipenda sana mimi, kwamba huyu anaweza akatumiliki na akatutumikia. Huyu sisi tumemchagua ni mtoto wetu atutumikie kuwa mtemi.
Hiyo elimu iko vipi? Mtu ashakufa ana roho yake inakuwepo.
Ndiyo, roho yake ipo. Yeye mtu anapokufa huwa anakufa tu mwili, lakini roho yake bado inatumika,
Inakuwa iko hai, inafanya kazi
inakuwa ipo hai kama kawaida,
lakini haipo katika mwili.
Haipo katika mwili.
Inaweza ikazungumza
Inaweza ikazungumza kwa kupitia mtu ambaye ni mtemi, kuongea naye na kumuelekeza maelekezo, bana fanya 1 2 3, tunataka ufanye hivi, basi inaweza ikawa inatumika kwa njia namna hiyo.
kupita mtu. Inakuwa ni live live, yani face to face, au ni kwenye ndoto, au anakutumia barua, unakuta asubuhi barua, au inakuwaje?
Hapana. Katika kuongea na hiyo mizimu unaweza ukaongea nao kindoto, pia unaweza ukaongea nao kilive katika ndoto umelala, ukamuona kumbe leo fulani kaja kunitembelea, babu fulani, babu fulani, bibi fulani kaja kunitembelea. Kwa hiyo asubuhi unaweza ukamuelezea mtu wa karibu sana ambaye uko naye karibu kwamba bana, mimi nilikuwa naongea na mzimu fulani, umenieleza 1 2 3, kwa hiyo maelekezo yako hivi na hivi, hebu yafuateni maelekezo haya. Kwa anapoyafuata mambo yote yanaenda vizuri. Ndio.
Kwa hiyo mizimu inakuwa inawaongoza.
Mizimu inakuwa inaongoza.
Inaongoza kwenye kufanya vitu vizuri, vibaya.
Inaongoza kuonyesha mambo mazuri. Pia inapoona kwamba kuna madhara kule mbele, inaonyesha kwamba bana, hebu fanya kitu fulani, kule kuna maadui wanakuja, hebu fanya 2 3 ili ujikinge na hao maadui wanaokuja kukuzuru wewe. Ndio.
Hii ni nini?
Hii wanaita, hii ni nyakamunda.
Nyakamunda.
Ndio.
Kiswahili manake nini? Hiyo kijina litakuwa la kikabila hilo.
Hiki tunaweza tukasema kwamba ni kibuyu cha kuwekea maziwa ya kunywa.
Maziwa ya kunywa.
Ndio.
Ah.
Ndio.
Yawe fresh yawe.
Yawe fresh. Ndio.
Ah, okay. Sawa. Kwa unawekaga wewe?
Huwa naweka maziwa na kunywa kwa sababu mizimu yangu inapenda sana maziwa. Ndio.
Mizimu ndio inakunywa maziwa au wewe unakunywa maziwa?
Na kunywa kupitia mimi, lakini mizimu ndio inatumia hayo maziwa.
Yaani wewe unapoweka mdomoni na yenyewe ndio inakuwa inapata hivyo.
Na yenyewe ndio inakuwa inapata hivyo hivyo.
Yenyewe inapataje sasa wakati unakunywa wewe?
Ninapokuwa nakunywa mimi, ina maana na yenyewe inapokea kwamba kumbe mtu wetu anatujali. Basi na sisi tuendelee kumuonyesha njia zaidi. Ndio.
Maziwa yanakuwa ni mgando, fresh au yaje?
Maziwa huwa yanakuwa ni fresh. Ndio.
Ah.
Kwa sababu haya maziwa fresh ndio inapendelea sana mizimu yangu kuitumia. Maziwa fresh.
Maziwa fresh.
Ndio.
Na ni kila baada ya muda gani?
Hapa ni baada ya kila wiki.
Kila wiki.
Jumapili lazima niyanunue.
Yanakuwa kiwango gani?
Naweza nikasema ni lita 1.
Lita 1.
Ndio.
Unakunywa mara moja mpaka naisha au kidogo kidogo?
Nakunywa kidogo kidogo, baada ya siku 2 yatakuwa yameshaisha.
Itakuwa imeisha.
Ndio.
Ah.
Ndio.
Hii ni ngozi au nini?
Hii ni ngozi pia.
Na hii
Na hizi vinaitwa visimbi, simbi, simbi.
hivi nini? Vyope. Sembe.
Ndio.
Zina nini kuweka hapa? Zina umuhimu gani kuwekwa hapa?
Hizi maana yake ni kwamba hizi simbi tunazitoa katika ziwa ya bahari. Na maana hawa mizimu wanakuwa urafiki sana na vitu vya baharini, mfano kama majini.
Baharini.
Sisi tunakuwa Tumeungana nao sana.
Majini.
Ndio.
Mnafanya kazi pamoja.
Ndio.
Utemi.
Ndio. Kwa sababu hao huwa ndio walinzi wetu. Ndio.
Majini.
Majini.
Yanakulinda kweli?
Vizuri bila shida.
Yana mipaka au kila kitu?
Hayana mipaka. Ila wao wanapokuja kutulinda kama kutulinda sisi watemi. Maana yake jini hatakiwi kukosa, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuona haraka na kuweza kujua kwamba hapo kuna jambo linataka kutokea. Ana uwezo wa kwenda kulisolve haraka sana na kuweza kutuletea habari 1 2 3. Sisi hapo tumeshamaliza, kulikuwa kumetokea na mkasa 1 2 3, tumeshaumaliza. Kwa hiyo endelea kukaa kwa amani, sisi tunaendelea na ulinzi. Ndio.
Lakini hawawezi kukuzuia usife.
Hao wanaweza, naweza nikasema kwamba katika upande wa ulinzi wao wanaweza wakanilinda vizuri tu. Lakini kama Mungu amesema kwamba basi ufe, wao wanaweza wakakaa pembeni. Alafu mimi nikaenda.
Hawana mamlaka hapo.
Hawana mamlaka hapo.
Kwa nini hawana mamlaka?
Kwa sababu hawana mamlaka, maana tunaweza tukasema kwamba Mungu alikuwa na uwezo zaidi
kuliko wao.
Kuliko wao.
Sasa kuna mtu anaweza kauliza hapa.
ndio Ndio.
Sasa wewe unaitumikia mizimu na majini.
Ndio.
Kuna mtu hapo Muislamu na Mkristo.
Ndio.
Kwa sababu tunatazama na watu wengi.
Ndio.
Kuna watu ambao hawana dini pia wanatutazama hapa, lakini wengi wao ni wale ambao wanakuta masuala ya dini nini sawa.
Ndio.
Kwenye mafundisho, kwenye Bible, kwenye Quran.
ndio, Ndio.
Wanasema kwamba kulindwa na mizimu na majini maana yake umemkataa Mungu.
Ndio.
Tafsiri yake hiyo?
Ndio.
Ni kweli?
Hapana.
Wewe unakataa?
Mimi naweza nikasema kwamba hata sisi asili yetu ya kiutemi, hata tunapochanganya hizi dawa zetu za kitemi, lazima tumtangulize Mungu alafu na mzimu ndo unafuata.
Anaanza Mungu kwanza.
Ndio.
Mungu anaruhusu kufanya hichi ambacho kina utemi na nini anaviruhusu, anavitambua?
Anaruhusu kwa sababu hii miti alileta hapa duniani kwa ajili ya kusaidia binadamu walio na matatizo. Alisema ya kwamba tuitumie vizuri ila tusiitumie tu kwa ubaya labda. Lakini kama kwa kuitumia vizuri tu anaruhusu.
Anaruhusu.
Ndio. Ndio.
Sawa, hii shingoni ni nini?
Hii shingoni naweza nikasema kwamba nimevaa shilungu. Ina maana shilungu kinatokana na kitu kimoja. Ina maana hivi vitu vinatokana na sehemu ya ziwa la bahari. Kwa hiyo hivi vitu tunavinunuaga kwa ajili ya kuvaa sisi watemi. Ndio.
Kwa wewe ni mtemi kabisa, si ndio?
Mimi ni mtemi kabisa.
Sawa. Na hii hapo chini?
Hii hapa chini,
hii njano njano imeweka weka nini?
Hiki ni kibuyu. Hiki kibuyu kinanisaidia mambo mengi sana.
Kinakusaidia nini?
Hiki kibuyu huwa kina dawa.
Kina dawa gani?
Hiki kina dawa ambayo ni hatari sana. Maana kama sasa majini wameshindikana sasa kule kwamba wameshindwa kuweza kazi ya kunilinda mimi. Mimi mtemi naweza nikaweka hii dawa kwenye kiganja nikaipuliza, alafu wachawi wote wakawa wamepoteza maisha.
Yaani unaweka hii, unawekaje? Kuna kiganja
naiweka kwenye kiganja. Alafu nikishaiweka kwenye kiganja naipuliza sasa. Na maana kama wachawi wamenizingira nikiipuliza wote kule wanaweza wakawa wehu.
Inakuwa ni miti.
Inakuwa ni miti. Ndio. Ndio.
Hii fimbo?
Hii fimbo nilikabidhiwa na babu yangu ambaye alikuwaga ni mtemi.
Unaona ina vitu vitu hivi. Hebu tingisha tingisha kidogo. Nini zinalialia ndo?
Hizi tunaweza tukasema kwamba kwa Kiswahili tunaweza tukasema tu ni kinda za Kimasai. Ina maana huwa tunaweka kwenye huu mti, kwenye hii fimbo kwa ajili ya kudumisha mila na tamaduni.
Okay.
Ili hii fimbo ikae vizuri, ili mababu wazidi kufurahia kwa sababu walikuwa wakitumia hii fimbo na hivi vitu vikiwepo. Ndio.
Kofia yenyewe ina jambo lolote?
Kofia naweza nikasema kwamba kofia hii ni ya kulisi kwa sababu babu yangu alikuwa akiitumia. Baada ya kufa aliponirithisha mimi, basi akaniambia, mjukuu wangu, endelea kuitumia hii kofia kwa sababu hii kofia nimekurithisha na uendelezee utemi. Ndio.
Haya. Kabla hatujaendelea sana, tuambie elimu kidogo tuifahamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuchanganye elimu hapa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mababu wameshafariki. Walikuwa ni watu wa kawaida kama wewe hivi, si ndio? Yaani walikuwa ni si kama kawaida hivi watu. Lakini walipofariki na ni zile ndo zikabaki nini?
Walikuwa ni watu, ndio.
Roho.
Zikabaki roho.
Sasa hapo inakuwaje? Mtu anakuwa hajafa kabisa au inakuwaje yani?
Naweza nikasema kwamba
Kwa sababu kuna wengine ambao wanakufa moja kwa moja.
Ndio.
Kuna wengine ndio hivyo roho zinarudi, zinafanya kazi.
Ndio.
Tofauti ni nini? Kwa nini hawa wanafanya kazi, wengine hawa wanakufa moja kwa moja? Unafahamu chochote?
Naweza nikasema kwamba mtu anaweza akafa kimwili na akazikwa, akawa ameishiria kabisa. Lakini katika roho yake bado inatumika. Na ndio maana mimi hapa katika kulisi nililisi hizi roho za mababu.
Ziko roho kama ngapi?
Ni nyingi sana.
10 zinafika?
Labda zinaweza zikafika hata 100 na kitu.
100 na kitu.
Ndio. Na hizi roho huwa zinanijulisha katika mambo yanapotokea, labda wachawi wanakuja labda kuja kunijaribu hapa, wamekuja na fisi zao, lakini wananitaarifu kabisa kwamba bana, chukua dawa fulani na fulani, leo tuna wageni wanakuja kutuvamia hapa. Sasa na mimi najiandaa. Ninapojiandaa natoka nje kweli nakuta hiyo hali ipo. Basi naanza kupambana nao sasa. Katika kupambana nao wengine naweza nikawazuru wakafa kabisa. Wengine wanaweza wakakimbia kwa kuzidiwa madawa.
Wakakimbia.
Wakachoropoka wakakimbia.
Sasa
Ndio.
introduction ilikuwa kwenye hapo wakati nimemuuliza hili swali kwamba kwa nini kuna wengine wanarudi hawafi, wengine wameondoka moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Kwenye comment hapo pia mtu tusaidiane tupate hiyo elimu pia, tujue ni nini hapo. Kama una elimu fulani ya kidini, uelewa tu wa kawaida wa maarifa tu ya kawaida, tuambie hapo. Maana yake akatuambia cha kwake hapa, lakini inawezekana ndio ukawa unajua zaidi. Sawa?
Ndio.
Hapo kwenye nini?
Ndio.
Tuingie sasa kwanza tufahamu historia yako ya nyuma.
Ndio.
Ulizaliwa wapi?
Ndio.
Ulisoma wapi kama ulisoma?
Ndio.
Alafu ndo tuanze sasa namna ulivyopata utemi.
Ndio. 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 Mimi nilizaliwa sehemu moja inaitwa Nasabulima.
Nasa.
Ndio.
Bulima.
Ndio. Nilizaliwa mwaka 86. Pia mimi nilizaliwa kwa shida shida sana.
Kulikuwa kuna shida gani?
Mamangu aliumwa sana baada ya siku 3 na uchungu ukiwa unamuuma. Lakini siku ya 4 mama akawa amenizaa mimi. Na nilizaliwa nikiwa na mzizi mkononi.
Mzizi mkononi?
Mzizi mkononi.
Unamaanisha nini?
Maana yake ni kwamba mimi nilizaliwa, asili yake ni kwamba nilizaliwa nikiwa mtemi.
Yaani ulizaliwa kwenye mkono wako umeshika mzizi.
Nimeshika mzizi.
Ina maana umetoka tumboni na mzizi.
Na mzizi wangu.
Hivyo ni vitu sio vya kawaida.
Yaani ni vitu vya hatari sana kuonyesha kwamba
inatokeaga hivyo.
Ndiyo inatokeaga.
Huo mzizi unakuwa umetoka wapi?
Huu mzizi nafikiri mizimu yangu ilinihapisha bado niko tumboni. Kwamba sisi kuna mtoto wetu atazaliwa, lakini atazaliwa kwa njia 1 2 3 na atakuwa na kitu fulani, na mjue ishara ya kwamba huyu ni mtoto wetu tuliyempenda kwa ajili ya kuja kufanya kazi yetu. Ndio.
Baada ya kuzaliwa?
Baada ya kuzaliwa nikaanza kukua kuwa kidogo. Lakini mimi nikawa mtu wa kulia sana. Nikawa mtu wa kulia sana. Mara macho hayaoni. Lakini siku ya siku ambaye ni baba yangu akaniambia kwamba huyu anachokililia Ni jina la babu yake ambaye alikuwa ni mtemi. Basi baba ikabidi anipeleke kwa babu ambaye alikuwa anafatana na babu mkuu. Akaenda kuniita hilo jina ambalo ni la Malamla sasa, la kiutemi.
Okay. Okay.
Basi waliponikabidhi hilo jina, nafikiri hiyo siku sikulia wala sikuona tena macho. Nikaendelea kuwa mzima na kuendelea kukua sasa kama kawaida. Lakini baada ya hapo tena nikapata misukosuko sana.
Ipi?
Misukosuko hiyo, siku moja nimelala. Nimelala kwenye muda wa saa 8 za usiku. Akawa amekuja nyoka mkubwa sana.
Kwenye ndoto au ni live?
Ni live. Nyoka mkubwa sana. Katika kumwangalia huyo nyoka alikuwa ni wa kijani.
Wa kijani.
Ndiyo. Huyo nyoka asubuhi nilipomuona ikabidi nikamuite mzee. Mzee alipokuja kumuona yule nyoka akasema, ndugu zako wamekuja kukuona.
Ndugu zako wewe?
Ndiyo.
Nyoka.
Ndiyo, wale mizimu sasa.
Ah, kwa nyoka ndo akasema ndugu zako sasa.
Ndugu zako wamekuja kukuona. Nikamuuliza, mbona mimi hawa nashangaa sana, mimi nina ndugu zangu nyoka? Akasema ndio, sisi kiasili yetu ya utemi ndugu zetu ndio hawa. Ah, hamna shida. Basi ndio.
Kabla ya hapo, Nyoka yule ulivyomuona hakukuletea shida?
Ndio. Yule nyoka alikuwa mpole sana.
Ni kadogo?
Ilikuwa kubwa sana.
Size gani? Ni kama huu mti?
Hapana, haka kama mti naweza nikasema ni kadogo. Alikuwa ni mkubwa alafu ni mrefu. Ndio.
Anafika mkono wangu?
Anaweza akalingana lingana kidogo na mkono.
Okay.
Ndio, ila ni mrefu. Basi mzee akasema ya kwamba katafute mtama mweupe. Nikaenda nikatafuta mtama mweupe kweli. Nikautafuna tafuna, akaniambia kwamba mtemee temee, umwambie kwamba karibu sana, hapa ni nyumbani.
Haya, kwa watu wasiofahamu.
Ndio.
Kwa sababu inawezekana wewe labda ni Mkenya, Uganda, Malawi, wapi?
Ndio.
Kuna lugha usifahamu, kuna maneno fulani ya Kiswahili uyafahamu.
Ndio.
Mtama ni aina ya nafaka.
Ndio.
Ni kama nikisema mahindi.
Ndio.
Unaelewa. Sasa ni aina ya zao fulani kama mahindi, lakini vinakuwa ni vidogo vidogo.
Ndio.
Ni chakula kile.
Ndio.
Ni ambacho unaweza ukakisaga ukapata unga.
Ndio.
Ndio ambacho nakizungumzia hapo, ndio hiyo mtama.
Ndio.
Ehe. Kumtafutia mtama mweupe?
Kumtafutia mtama sasa ikabidi nianze kumtemea na kumnuia.
Unamtemea mate au maji?
Vile vimtama vimtama nilivyo vitafuna tafuna, nikaanza kumtemea temea. Nikamwambia kwamba karibu babu kwa kuja kuniona, mimi ni mjukuu wako. Basi karibu kwa kuja kunilinda, maana wewe ndio uliyenipa utemi huu. Basi karibu sana, hapa ndio nyumbani na mimi ndio mjukuu wako uliyenikabidhi utemi. Basi jisikie huru kwa kuja kuniona kila muda. Karibu sana babu.
Hayo maelezo uliambiwa na nani?
Na mzee.
Baba.
Ndio.
Yuko wapi baba?
Baba sasa hivi hayuko duniani, make alifariki miaka mingi.
Okay.
Ndio.
Baada ya kumfanyia hivyo vitu, kumtemea mate na kumrushia huo mtama, alifanyaje nyoka?
Baada ya kumaliza kumtemea na kumnuia na kumuongelesha maneno kama hayo, hakumaliza dakika 10 akawa ameteremka chini ya kitanda.
Kwani alikuwa juu ya kitanda?
Ndio, alikuwa juu ya kitanda. Akateremka, akamaliza akaondoka. Kwa kweli kimazingira ya kutatanisha, akawa amepotea kabisa, sikumuona tena.
Okay.
Ndio.
Ehe, baada ya tukio hilo?
Baada ya tukio hilo, Ndio.
hapo ni ukuaji unakuwa hapo.
Baada ya tukio hilo mimi nafikiri nikaanza kusoma shule. Nikaanza kusoma shule mpaka nikamaliza darasa la 7. Nikafaulu pia kwenda sekondari. Lakini sasa nikapata tena matatizo. Niliugua sana, miguu ikawa imekufa ganzi, miguu ikawa haina nguvu na macho pia yakapofuka.
Ukawa uone?
Nikawa sioni tena
kabisa, au unaona kidogo?
Nikawa sioni tena. Basi hilo tatizo nikamueleza Baba yangu kwamba hili tatizo mzazi wangu nimelipata, sasa nitaendeleaje na shule? Sasa mzee naye akaota, kaambiwa kwamba huyu mtoto hatakiwi kuendelea na shule. Huyu shule ametosha. Huyu kinachotakiwa ni kukabidhiwa mikoba na kuendelea na utemi. Shule aliyosoma imetosha.
Hapo ni darasa la ngapi?
Darasa la 7.
Wamekuzuia.
Wakanizuia. Kwa hiyo tayari mzee akasema kwamba mwanangu, mimi siwezi nikachelewesha hata muda. Naomba ufuate mila na desturi za mababu uendelee kuwatumikia. Basi akawa amenikabidhi hii mikoba ulioniona nayo hii nilionayo.
Wewe haukukataa?
Nilimuuliza maswali kwamba mzee, sasa mi bado mdogo hivi, itawezekanaje mimi kumiliki vitu vigumu kama hivi? Akasema mizimu ndiyo iliyokuchagua. Kinachotakiwa imiliki tu itumikie.
Kwani huwezi kupingana na mizimu?
Kwa kweli nilijaribu sana kupingana nayo. Nilijaribu sana kupelekwa makanisani. Lakini haikuwezekana.
Na makanisani ulienda?
Na makanisani nilienda.
Ulienda kufanyaje?
Nilienda kama kuombewa kwamba labda hii mizimu ijaribu kufanyeje? Kuniondoka, kwa sababu mimi bado ni mtoto mdogo. Lakini haikuwezekana kwa sababu mizimu kumbe ilikuwa imenipenda mimi kwamba niitumikie.
Ina maana unataka kuniambia kanisa ambalo ulikuwa umeenda
ndio
lilikuwa halina nguvu kuishusha mizimu, kuizuia mizimu?
Naweza nikasema kwamba kanisa sawa lilikuwa na uwezo kwa sababu Mungu hashindwi. Lakini hii mizimu ilikuwa na uwezo sana kwa sababu ilinipenda tangia bado niko mtoto mdogo. Kwa hiyo ikakataa kabisa kwamba wewe hata kama ufanyeje, labda sasa tukuweke uwe kichaa. Ukishindwa kututumikia sisi uwe kichaa. Basi ikabidi mimi nifanyeje? Ikabidi niwatumikie tu.
Hapo kwenye kanisa Nafikiri alikuwa ni mtu ambaye alikuombea, labda hakuwa na kipawa cha kuweza kukuombea.
ndio ndio.
Maana unajua watu wanatofautiana.
Ndio.
Kuna mtu mwingine ana uwezo mkubwa zaidi wa kimungu.
Ndio.
Akikuombea kweli kama kuna vitu vinakusumbua vinakuacha.
ndio
Nafikiri huyo kwa sababu labda alishindwa kwa sababu labda alikuwa uwezo wake wa kuombea ulikuwa ni mdogo. Kwa sababu hapo haimaanishi kwamba mizimu ina nguvu kuliko Mungu.
Ndio. Naweza nikasema kwamba imani yake ilikuwa ni ndogo. Ndio.
Okay.
Ndio. Ilikuwa ni ndogo. Sababu mizimu yangu ilimzidi sana, maana ni mikali. Ndio.
Ulikabidhiwa nini na nini sasa siku hiyo?
Siku hiyo nilikabidhiwa chungu. Pamoja na hivi vifaa nilivyo navyo hivi. Pamoja na kiti nilichokikalia hiki.
Na iko kiti.
Ndio.
Mwaka gani ilikuwa?
Ni mwaka tuseme 2000.
2000 kamili?
Ndio.
Muda mrefu kidogo.
Ni muda mrefu sana.
Kiti hiki mbona kama akionekani kama kina kama kichoko kuchoka choka fulani?
Hiki kiti nilikitunza sana. Maana hiki kiti ni cha mababu hadi mababu. Hiki kiti kilikuwa kimetunzwa sana. Ndio. Ndio.
Kina nini hichi? Kina asili yoyote?
Hiki kiti kina asili ya utemi, make babu yangu kabisa alikuwaga akikitumia. Alikuwa na uwezo hiki kiti, ana uwezo, ana uwezo wa kupaa nacho.
Kupaa nacho vipi?
Yaani labda kwenda kwenye vikao vya kitemi, anaondoka navyo hiki kiti.
Yaani anapaa juu au?
Anapaa juu ndio. Anaenda nacho hiki kiti.
Kama mchawi?
Kama mchawi, kwa sababu yeye mtemi alikuwa na uwezo mkubwa sana.
Kwani mtemi na mchawi nani ana nguvu?
Mtemi huwa na nguvu zaidi ya mchawi, kwa sababu mtemi wale wachawi ndiye anayewamiliki.
Ina maana wewe una nguvu kuliko mchawi?
Mimi nguvu zangu nilizonazo ni kubwa sana.
Unamiliki wachawi?
Wachawi ni wadogo wadogo, naweza pia nikawatuma kwa sababu mimi ni mtemi. Ndio.
Huwa mnajuana?
Huwa tunajuana, lakini sasa naweza tukamwangalia kwamba huu ni mchawi lakini pawa yake ni ndogo. Huu ni mchawi pawa yake ni kubwa. Lakini sasa tunazidiana kiwango. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kumwagiza mchawi wewe?
Naweza nikamwagiza bana, nenda sehemu fulani kafanye kazi fulani. Alafu anarudi ananiletea majibu.
Ushawahi kufanya kipindi cha nyuma?
Nishawahi kufanya. Ndio.
Ilikuwa ni maagizo aende akalete fedha au akalete nini?
Nilikuwaga nimemtuma aende akaniletee mboga.
Mboga.
Ndio. Ni kama kondoo.
Kondoo.
Ndio.
Kondoo yani ya mbuzi kondoo.
Nikamtuma kwenda sehemu moja, kondoo walikuwa wanachungwa sehemu ya porini. Nikamtuma. Sasa alipoenda,
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo.
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo?
Oho.
Da.
Fatma, Fatma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.